Naitwa Flaviana Cha-cha, ni mtumishi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Ni afisa kazi wa mkoa wa Arusha. Siku ya leo tumeweza kutoa elimu ya vibali vya kazi nchini kwa wageni, specifically au walengwa walikuwa watumishi wa kujitolea katika taasisi mbalimbali zisizo za serikali. Ofisi ya Waziri Mkuu ina mfumo wa kuomba hivi vibali vya kazi kupitia mtandao kwenye website yetu, na wale wote ambao wanajitolea kufanya kazi nchini katika taasisi ambazo sio za serikali, yani NGOs, wanaomba vibali vya daraja D, yani dada class D, na malipo yake ni dola 500. Na unaomba kwa mfumo, wamerahisishiwa, anaweza akakaa nyumbani hata akiwa nje au akiwa hapa Tanzania, akakaa nyumbani akafungua account, akaanza kufungua account immigration, alafu baadaye akaja kufungua account labor, idara kwenye account ya labor, akaanza kuomba kibali chake, na akipata then automatically kitaji upload kule kwenye account yake ya immigration na ataweza kuprocess kuanzia hapo. Sasa faida ya kuruhusu ajira kwa wageni nchini nadhani zina faida kubwa sana kwetu kama wazawa kuliko wao. Kwa sababu wao wana ujuzi ambao wakati mwingine sisi kama Waafrika hatuna. Kwa tunapotoa nafasi ya kuwaruhusu wao kuja, whether ni kwa kujitolea au kuajiriwa, tunapata ujuzi walionao, tunaweza tukajifunza namna mbalimbali ya kuweza kufanya vitu au kufikia jamii, kwa sababu wakati mwingine jamii yetu imetuzoea sisi. Kwa hiyo ukimuona mtu mweusi inaweza isimpelekea moja kwa moja uaminifu, lakini akiambatana na mgeni inakuwa rahisi wao kuwa wawazi, wanahitaji msaada wa aina gani, na ili uweze kuwafikia kwa urahisi. Uaminifu ni tabia ya mtu, na wapo ndio baadhi ya Watanzania ambao wanawaleta wageni na wanawalaghai kuambia kwamba wanaweza wakafanya kazi nchini au wanaweza wakaishi nchini bila ya kuwa na hivyo vibali. Kwa hiyo wakigundulika hao ambao wako nchini wanaishi bila ya kuwa na vibali, yani wanaishi kwa njia kinyemera au udanganyifu, basi faini yake ni milioni 10 kwa ambaye anahusika, raia wa kigeni, na milioni 10 ni kwa yule ambaye amemwajiri. Sasa faini inasema kiasi cha pesa kisichopungua, maana yake inaweza ikawa juu au ikaishia hapo hapo milioni 10. Wito wangu kwa mashirika haya ya ambayo sio ya kiserikali na wanapokea sana raia wa kigeni ambao wanakuwa wako tayari kusaidia jamii ya Tanzania, watumie ofisi za kazi. Ofisi ya kazi ipo kila mkoa na inafika katika kila wilaya. Yaani bora ukiwa na swali ufike ofisini uonane na afisa kazi, akujibu swali lako, atoe shauku yako, akuelimishe jinsi ya kufanya hayo maombi, kuliko kukutana na watu wa nje afu ukajikuta unaingia kwenye shida zaidi au changamoto zaidi.